Nachukua nafasi hii kwa wapendwa ambao mko diaspora na popote pale mlipo, wengine wako hapa nyumbani, kuleta ujumbe wa siku yetu ya leo, na jina Reverend Patrick Kombo wa ACK St. Stephen's Rukanga, nikiwa nimealikwa kuja kuleta ujumbe wa siku ya leo. Basi ujumbe wetu unatoka katika Injili kama alivyoandika Mtakatifu Yohana sura ile ya 3 kuanzia aya ya kwanza hadi ile ya 15. Naomba kwa sababu ya muda basi uweze kujisomea mahali ulipo. Ila tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu ambao Bwana ungelipenda tuusikie na tuupokee, utusaidie. Nitumie Bwana naponena na watumishi wako kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi unaposoma maandiko haya tunakutana na bwana mmoja ambaye alikuwa ni mwalimu wa sheria, mwalimu ambaye alibobea katika masuala ya Torati, ambaye jina lake ni Nikodemo. Tuambiwa alimwendea Yesu usiku kutaka kujua kile ambacho kilikuwa ndani ya huyu Yesu ambacho hawakuwa nacho. Na ujumbe ambao ningelipenda tuweze kupata siku ya leo ili tuweze kufahamu kile ambacho hatuna sisi, na tunapo jiconnect na huyu Yesu basi tutakipata hicho. Kwa hivyo ujumbe ni JICONNECT ILI UPATE KUFAHAMU kile ambacho hujakifahamu, ama jiconnect upate kujua haujui. Tumwona Nikodemo akiwa mtu wa namna hiyo, japo alikuwa na ufahamu wa kila hali. Injili alikuwa anaifahamu, Torati alikuwa anaifahamu, lakini kuna kitu ambacho alikuwa hajakifahamu bado, ambapo ni kujiunganisha na huyu Mungu, mahali ambapo atapata uzima wa milele. Basi tunamwona akimwendea Yesu usiku, na alipofika pale kuna mambo ambayo alimuuliza ama alifahamishwa na Yesu na ikawa utata kwake. Lakini katika hali hiyo aliuliza maswali ambayo maswali haya yalimwezesha kujua kile ambacho hajawahi kukijua, na kile ambacho hajawahi kukijua ni kile cha kuzaliwa mara ya pili. Manake ilimshangaza alipoambiwa na Yesu ni sharti azaliwe mara ya pili. Akauliza swali hili kwamba itawezekanaje mtu mzee kuingia katika tumbo la mama yake na kuzaliwa mara ya pili. Lakini jibu la Yesu lilikuwa ni kwamba si kuzaliwa as such katika mwili huu, bali ni kuzaliwa katika Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunamwona alipojiconnect na huyu Yesu aliweza kufahamu kwamba kuna kuzaliwa mara ya pili, ambapo si kuzaliwa mwili huu kuingia tumboni mwa mama yake na kuzaliwa, bali kuzaliwa katika Roho Mtakatifu. Basi Nikodemo aliweza kufahamu hilo, na baada ya kufahamu hili aliweza kubadilisha maisha yake. Kumbuka alikuwa ni Farisayo, kumbuka alikuwa ni mwalimu wa sheria, lakini mwalimu ambaye hajafahamu maswala ya kiroho, maswala ambayo yanahusu uzima wa milele. Na kumbe alipojiconnect na huyu Yesu, basi aliweza kufahamu, na papo hapo akarudi mfuasi wa Yesu Kristo, bila kujali elimu yake, bila kujali hata na cheo chake, bila kujali jinsi alivyokuwa amebarikiwa. Akaona hakika amepata kitu cha muhimu katika maisha yake ambacho ndicho hicho, kujua na kufahamu mambo ya kiroho, mambo yanayohusu huo uzima wa milele. Kumbe tunaweza tukaishi bila kufahamu hayo na tukajiona kana kwamba tunajua kila kitu, lakini kumbe masuala ya kiroho ni lazima uweze kujiconnect, uweze kujiunganisha Na huyu Yesu Kristo. Na baada ya kujiunganisha na Yesu Kristo, utamfahamu Mungu ambaye ni Mungu Baba, ambaye ndiye muumbaji wa nafsi zetu, miili yetu na hata ulimwengu mwingine. Utamfahamu vyema huyu mwana ambaye ni mkombozi wetu, na utamfahamu vyema huyu Roho Mtakatifu ambaye yeye kwa sasa ndiye anayeendelea kutuhuisha, kuendelea kutupatia ufahamu, kuendelea kutufunulia mambo yote yaliyofichika katika maisha yetu ya kiroho. Kwa hivyo tunapojiconnect na huyu Mungu wa utatu, basi tutakuwa na uwezo wa kumjua Mungu kikamilifu na wa kuweza kujua njia za Mungu kikamilifu na kuweza kupata nguvu hata ya kuweza kukabiliana na kila changamoto, manake tunamjua Mungu aliye muumbaji, tunamjua Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu, na tunamjua Roho Mtakatifu ambaye tunakumbuka siku ya Pentecost alishuka ili kutupatia nguvu, kututia nguvu ya kuweza kuieneza Injili na kuendelea kusimama imara katika imani yetu. Kwa hivyo wapenzi, mahali popote pale mlipo, tujiconnect na huyu Yesu Kristo. Tunapojiconnect na Yesu Kristo, basi tutamjua Mungu Baba, tutamjua Mungu Roho Mtakatifu, ambao wao hawajatengana, ni nafsi moja lakini katika utatu. Na tunapojiunganisha na utatu huu, basi tutakuwa na nguvu ya kumjua Mungu zaidi, tutakuwa na nguvu ya kuimarika katika imani yetu zaidi. Kwa hivyo nakuombea ndugu yangu, dada yangu, jiconnect na huyu Yesu Kristo ili uweze kuwa umeunganishwa na huu utatu wa Mungu. Tukikumbuka leo ni siku ya utatu wa Mungu. Kwa hivyo tukiunganishwa na utatu huu tutaweza kusimama imara kama vile thimu yetu inavyosema kwamba tunataka tufanywe imara zaidi. Kama unataka kufanywa imara zaidi, jiunganishe na huu utatu wa Mungu na utaimarika na utaendelea kumshinda shetani ambaye kila wakati amekuwa ndiye adui wetu wa kuturudisha nyuma. Na kuombea Mungu aendelee kukutia nguvu, aendelee kukufanya imara, ili unapoendelea kuungana naye basi upate hiyo nguvu ya kuendelea kumjua na hatimaye kupata uzima wa milele anaotayarishia. Mungu akubariki, Mungu akuinue popote pale ulipo. Tuombe. Asante kwa ajili ya ujumbe huu. Endelea Bwana kumbariki na kumwezesha mtumishi wako anapoendelea kujiunganisha nawe kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.